Of the case implicating former Central Police Station OCS Samson Talaam at the center of the murder of teacher and blogger Albert Ojwang while in custody at the police station. The first direct evidence pointing at a possible tampering of the CCTV footage covering the night Ojwang died. The case, which is being heard at the Kibera High Court before Judge Diana Kavedza, now points that evidence gathered indicates that teacher Ojwang was killed through assault, which was planned. Let's listen in.
Mwanaume ulipata kwa ofisi ya AA?
I can't remember, but I was called.
Sawa sawa. Lakini unakumbuka vile uliambiwa kama
Yes. Waliniambia niachane na hadi.
wachane na hiyo hard disk?
Yes.
You have just taken, you are just repeating.
Yes. Oh, my lady, I thought
I expect you, he got confused why he received that call, so he decided to proceed on to Central Police Station. Hapo ndio niko. If you don't see me writing, it means I've already recorded.
so. Okay. So sasa umefika Central Police Station na hizo hard disk, hard disk mbili.
Yes. Yes. Yes.
Ukafanya nini?
Nikawapatia, wakanilipa.
Who uliwapatia kina nani?
Ukaenda wapi ili
Kwa the guy, mwenye
kwa the guy? Alikuwa kwa ofisi ya OCS ama alikuwa wapi?
alikuwa hapo kwa ofisi yake.
Hiyo ofisi ya AA
Yes.
ilikuwa juu ama chini?
Juu, iko first floor.
Okay. So ukapatiana hizo hard disk mbili kwa huyo mtu.
Yes.
Na alifanya nini?
Akanilipa
Akakulipa pesa ngapi?
20,000.
20,000.
Yes.
So alikupatia 20,000 per disc ama disc mbili?
Per disc was 10,000.
So alikulipa na namna gani?
Cash.
Cash money.
Yes.
So vile ulipatiwa hiyo pesa, we ulifanya nini?
Nilienda.
Ulitoka kwa station.
Yes.
Kuna kitu ingine ilifanyika hiyo siku kuhusu hii kesi?
Yes. Yes.
Niambie.
So around 12 1 there.
Around?
12 1. They called me.
At what time?
At around saa ngapi?
12 to 1.
12 to 1.
Yeah.
AA alikupigia, yes.
Akaniambia amepeana namba yangu kwa mtu wa IPOA.
Okay. Na akasema nini ingine?
Akaniuliza hivi I had recorded our conversation.
Ukamwambia nini?
Nikamwambia no.
Former Deputy President Rigathi Gachagua now claims that the violence witnessed during